Umetanda, barabara ni ya pori. Hakuna taa wala makazi karibu. Gari moja linakatiza kimya cha usiku huo. Ndani ya gari hilo yupo Joe, mwanaume mwenye uso wa mawazo mazito. Pembeni yake amekaa mke wake Anisa, akiwa na ujauzito wa miezi ya mwisho kabisa. Safari yao ni ndefu na ya kuchosha. Ghafla gari linapungua mwendo, linasimama. Joe anajaribu kuwasha tena, lakini hakuna mafanikio. Anafungua bonnet na kugundua kuwa gari limechemsha maji. Kwa sauti ya kumtuliza mke wake, Joe anamwambia, "Anisa, ngoja nikaangalie nipate maji karibu, sitokawia." Close. Anisa anamwangalia kwa macho yenye hofu, lakini anakubali. Joe anaondoka akielekea msituni pembeni ya barabara. Baada ya dakika chache, Anisa anaanza kuhisi maumivu ya tumbo. Mwanzoni anajipa moyo kuwa ni mawazo tu, lakini maumivu yanaongezeka taratibu. Anajikaza, jasho linamtoka. Upande wa Joe anapata maji karibu na mti mmoja, lakini kabla hajaondoka, anakutana na kiumbe cha ajabu, mdudu mkubwa aliyening'inia kwenye mti. Bila kufikiri sana, Joe anamkanyaga na kumuua. Asichojua ni kwamba kitendo hicho kimechochea maumivu makali zaidi kwa Anisa. Ndani ya gari, Anisa sasa anapiga honi kwa nguvu akimuita mume wake kwa hofu. Joy anasikia honi hiyo na anakimbia kurudi kwa haraka, lakini anapofika barabarani, gari halipo. Joy anachanganyikiwa, anapiga kelele, anazunguka akitafuta. Baada ya muda mfupi, anamkuta Anisa amelala chini pembeni ya barabara, yuko hoi, hana nguvu, karibu kupoteza fahamu. Joe anamshtua, giza linafunika kila kitu. Ndoto kumbukumbu. Joe anashtuka ghafla, akiwa ndani ya chumba chake. Tunagundua kwa yale yalikuwa ni ndoto, ndoto inayorudia tukio la kutisha la maisha yake, tukio ambalo lilimnyang'anya mke wake mpendwa Anisa. Joy sasa anaishi peke yake na binti yake mdogo aitwaye Sofia, lakini Sofia hawezi kuzungumza, ni bubu tangu kuzaliwa. Kwa sasa tupo mwaka 1975. Joe ni mtaalamu wa wadudu anayejulikana kwa utafiti wake kuhusu viumbe wa ajabu. Siku moja jioni, Joe anasikia mtu anagonga mlango. Anamuuliza Sofia kwa ishara, "Kuna nani?" Close quote. Sofia anamwambia kwa ishara kuwa ni wadeni waliokuja kudai kodi. Ndani ya nyumba hakuna chakula cha maana. Sofia anakiri kuwa amekula pipi tu siku hiyo. Ghafla mlango unafunguliwa kwa nguvu. Mwenye nyumba anaingia akiwa na dada yake na watoto wake. Anamkemea Joe kwa hasira, "Miezi 6 hujalipa kodi." Close quote. Mwenye nyumba anamwambia wazi kuwa anahitaji nyumba hiyo kwa ajili ya dada yake, na Joe hana budi kuondoka. Joe hana pa kwenda, lakini kabla hawajaondoka, mwenye nyumba anampa anwani ya sehemu moja ya mbali, akisema kuna mtu anatafuta mfanyakazi. Kwa kukosa njia nyingine, Joe anabeba mizigo yake, anamchukua Sofia na wanaanza safari mpya, bila kujua kuwa wanaelekea mahali palipojaa giza, siri na mauti. Muziki wa taharuki unapanda mwisho wa episode 1. Kamera inawaonyesha Joe na Sofia wakitembea kuelekea eneo lisilojulikana, huku sauti ya upepo ikivuma kama vilio vya roho.